The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 16 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo una kichwa kinachosema jukumu letu kuu. Jukumu letu kuu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema Mungu alituinua kwa ajili ya jukumu maalum. Hakutuacha hapa duniani ili tu kusubiri hadi kurudi kwake bila ya kufanya jambo lolote. Jukumu letu kuu ni kuwashirikisha watu wengine ujumbe wake huku tukiwa tunazidi kukua katika neema, maarifa na adili. Tuko hapa ili kutekeleza agizo lake, ili kuhakikisha Injili inahubiriwa katika dunia yote na kwamba inamgusa kila mwanamume, mwanamke, mvulana na msichana. Haleluya. Alisema katika Mathayo sura 24 mstari wa 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapa ndipo ule mwisho utakapokuja. Umewekewa amana ya Injili, una jukumu binafsi kwa ajili ya Injili. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema Bwana Yesu alitoa agizo kuu katika Marko sura 16 mstari wa 15 kama tunavyoisoma katika andiko letu la ufunguzi. Alisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Swali ni je, anaweza kukutegemea wewe ili kulitimiza? Nguvu yako na madhumuni yako yanapaswa kuzunguka katika kukuza Injili na kueneza maarifa ya wokovu duniani kote. Mchungaji anaendelea kwa kusema, geuza cheo au nafasi yako katika ofisi yako, pale mahali pako pa kazi au ile biashara kuwa ni sehemu ya ubalozi wako wa Kristo. Kuwa wakili au mbebaji wa Injili pale. Huwa ninapenda jinsi Mtume Paulo alivyofanya kuwa binafsi kwake. Katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 alisema, kama vile ilivyonenwa katika habari njema ya utukufu wa Mungu haimidiwaye, nilivyowekewa amana wao. Mchungaji anaendelea kwa kusema, tambua, hakusema kwamba tuliyowekewa amana. Aliwekewa kwamba kuihubiri Injili ndiyo jukumu lake kuu. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Mungu amekusudia kukutumia kama chombo cha kuathiri maisha ya wale wote wanaokuzunguka na hata wale walio mbali zaidi.
Wewe ni mshirika wake katika kuieneza habari njema za ufalme wake wa kuokoa hadi miisho ya dunia. Mchungaji anamalizia kwa kusema, hebu sote tuhisi uzito wa wajibu huu kama Mtume Paulo, tukielewa kwamba kuhubiri Injili si chaguo tu, bali ni sharti. Nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili. Inapatikana kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 9 mstari wa 16. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa shauku mpya iliyofanywa katika roho yangu ya kueneza Injili hadi miisho ya dunia. Mimi ni mtumishi hai wa huduma ya upatanisho, nikieneza ujumbe wa wokovu kwa bidii na kwa moyo wote. Asante kwa hekima yako itendayo kazi ndani yangu na utendaji mkuu wa nguvu zako ninapowafikia wengine na Injili. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na utenzi huu wa uhakika ama Rhapsody hii. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti. Sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Mathayo sura 28 mstari wa 19 na 20, Marko sura ya 16 mstari wa 15 na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.